Rais William Ruto amewakemea washikadau wa elimu kwa madai ya kutokuwepo kwa pesa za kufanikisha elimu, huku akisema serikali yake imetoa pesa za elimu kwa wanafunzi wa ngazi zote.
Na mimi nataka niwaulize wazazi, kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa msikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ili hali serikali imetoa pesa. Wacha nirudie, serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya. Shule ya primary school, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa ya TVET, pesa ya university, mpaka pesa ya basari ambayo wabunge watatumia kupatia bursaries watoto wetu.
Aidha, bima mpya ya afya kwa jamii imepigiwa debe kama mkombozi wa Wakenya wengi wasio na uwezo wa kulipa bima ya afya, huku rais akiahidi kutafuta suluhu ya kudumu kwa suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Mambo ya matibabu ni mambo ya muhimu sana kwetu sote. Kuna watu hawana pesa ya kulipa NHIF, si ni kweli? Kuna watu hawawezi kupeleka watu wao katika, wakiwa na kansa hawawezi kupeleka watu wao hospitali kwa sababu gharama iko juu. Na ndio sababu mimi niliwaahidi tutabadilisha mfumo wa afya katika Kenya. Sasa tuko na sheria mpya nne ya kuhakikisha kwamba mambo ya afya inafikia kila Mkenya. Wale wa chini zaidi, yule mtu ambaye huna uwezo wa kulipa bima ya afya ya NHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Yule uko na uwezo kiasi, ulikuwa unalipa shilingi 500, sasa tutakupunguzia ikuje shilingi 300.
Akihutubu katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema Kenya haina uhasama na mataifa ya kigeni.
Wenyeji wetu, ndugu zetu ambao wako kwa media, tafadhali, Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumbayumba, yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa, kwa sababu vita kule vitanyemelea hapa.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Janet Okumu.